Hii yote miwili tuitazame. Mchezo wa kesho Azam dhidi ya Coastal, mchezo wa Yanga dhidi ya EF. Coastal hivi karibuni kama alivyozungumza Mtanda, umemsikia Mtanda kile alichokisema, ni timu ambayo imeimarika kweli kweli na ubora kwenye ligi, lakini pia tumeona consistency yao hivi karibuni ambayo wako nayo.
Sana.
Wanakutana na Azam ambayo pia licha ya kupoteza mchezo wa Simba, lakini ni Azam nzuri kweli kweli. Tuangazie pia mchezo wa Yanga dhidi ya EF.
Ya, nafikiri tukianza kwenye mechi ya Azam na kikosi cha Mangush ambayo inapigwa siku ya kesho. Azam ina wachezaji wakubwa, ina timu nzuri, ina wachezaji wakubwa ambao kwa asilimia kubwa tofauti na kikosi cha Coastal Union. Coastal Union ina wachezaji wa level ya kati, lakini ina timu nzuri. Lakini kwa asilimia kubwa Coastal Union ina uwezo wa kuweza kufanya kile ambacho Azam anakifanya na ina uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kikaondoa ukubwa wa Azam ndani ya pichi.
Okay.
Kwa maana Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zipo vizuri, lakini pia mwalimu David Ouma ameitengeneza ile timu, imekuwa ni miongoni mwa timu shindani sana. That's why nimesema kwamba ukikaa nje ya makaratasi unaweza ukawa mention Azam kwenye timu kubwa ukaweka wao, wachezaji wakubwa ukaweka wao, lakini pia kwenye possibility ya kuweza kushinda nje ya makaratasi ukaweka wao. Lakini ukienda kwenye pichi, Coastal Union wana timu ambayo ina uwezo wa kuweza kufanya anachokifanya Azam na ukubwa wake, lakini pia ina uwezo wa kwenda kufuta ukubwa wa Azam kwenye pichi kutokana na uimara ambao wako nao. Kwa hiyo ni mechi ambayo huwezi ukaona uwepesi ukiangalia kwa mlengo huo, lakini pia ukiangalia kwa uhalisia kwa kile ambacho Coastal Union wamekuwa wakikifanya. Ni miongoni mwa timu ambayo ni ngumu sana, ni miongoni mwa timu ambayo sio rahisi kuweza kufungika. Na nafikiri wana uzoefu kwenye michuano kama hiyo. Washawahi kufika fainali, walicheza na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na kwa miaka sio mingi sana unaweza kusema labda kikosi kizima kilitoka.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji pia wapo, lakini pia hii ni miongoni mwa Coastal ambayo hata kwenye ligi ina mwendelezo mzuri sana, na ni miongoni mwa timu ambayo pia haifungwi kirahisi. Yaani kuifikia safu yao ya ulinzi na kuweza kuidestroy na kwenda kupata nafasi ya kuweza kuwafunga ni ngumu sana. Tumeshuhudia namna ambavyo wamekuwa na sanaa pia ya kuweza kulinda, kwa sababu sio kila timu ina uwezo wa kulinda.
Okay. No.
Kulinda muda mwingine ni sanaa, yani kuweza kukaa nyuma ya mpira na kuweza kumdhibiti mpinzani asiweze kutoa, asiweze kukuasili kwa namna yoyote ile ni sanaa. Kuna timu nyingi sana zinashindwa kuweza kufunga duka. Rejelea mechi ambayo walicheza na Dar es Salaam Young Africa kwenye msimu huu, mechi yao ya mwisho wamecheza juzi kati tu, namna ambavyo timu ilikuwa compact licha ya kuweza muda wote watu wanafika golini, wanaleta pressure kwa nguvu, wanapushi kwa nguvu, wanafanya attempt, lakini still timu imekuwa compact, hakuna mianya ambayo wanaiacha.
Okay.
Wana uwezo wa kufunga katikati kwa sababu mabeki wao katikati wengi wazuri kwenye kupiga mipira ya juu, kina Lameck Lawi, lakini kina Feli Mlumba pia wanakuachia pembeni kwa sababu wanajua pia golikipa wao pia ni mzuri kwenye kechi, kwenye mipira ambayo tunasema kwenye aerial ball. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ngumu sana. Naamini utofauti wake hasa hasa tunaweza tukauona kwenye pitch, kwa sababu hata mechi ambayo imepita ya ligi Azam alipata wakati mgumu sana kuweza kushinda, na mechi ile ilimalizika kwa sare ya goli 1-1 zile kikosi cha Coastal Union. Kwa tusubiri dakika 90, ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.
Ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Asante sana kwa ambaye umetusikiliza hapa. Tuko tukiangazia michezo ya CRDB Bank Federation Cup.
Mchaka mchaka unaendelea wa kukuweka.